Wa Mungu na kujia tena kwa mara nyingine tena, kwa namna nyingine tena na kwa sura nyingine tena, kukwambia kwamba sababu yoyote itakayokufanya usiombe, sababu yoyote itakayokufanya usiombe, sababu yoyote itakayokufanya usiwe na maombi mengi, usiwe na muda mwingi wa kuomba, sababu yoyote itakayokufanya usiombe, hiyo ndiyo sababu inayokufanya uwe hivyo ulivyo. Hiyo ndiyo sababu inayokufanya uchoke hivyo. Hiyo ndiyo sababu inayokufanya uishi hivyo. Hiyo ndiyo sababu inayokufanya uwe na hali mbaya. Hiyo ndiyo sababu inayokufanya uwe na tamaa. Hiyo ndiyo sababu inayokufanya uishi hovyo. Hiyo ndiyo sababu inayokufanya uvae kiholela. Kwa namna hii kukwambia kwamba sababu yoyote itakayokufanya usiombe, itakayokufanya usiwe na muda mwingi wa kuomba, hiyo ndiyo sababu inayokufanya uchoke hivyo. Hiyo ndiyo sababu inayokufanya upigwe na magonjwa. Hiyo ndiyo sababu inayokufanya uishi kiholela. Na kuambia na kuhakikishia tena mtu wa Mungu kwamba maombi ndio Yesu aliyapa kipaumbele sana maombi. Kila aliyemcha Mungu aliyapa kipaumbele sana maombi. Anasema kwamba nyumba yangu, nyumba ya baba yangu imekuwa ni nyumba ya sala. Akaongeza tena kusema imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Akaongeza kusema tena ombeni bila kukoma. Imetupasa kuomba Mungu siku zote. Imetupasa kumuomba Mungu siku zote, angalau hata saa moja. Kwa namna hiyo hiyo ndio namna ambayo inaweza ikakufanya uishi kwa namna ambayo usio mzigo kwa jamii. Hiyo ndio namna inaweza kukufanya usio mzigo kwa watu. Hiyo ndio namna inaweza kukufanya uwe mzima sana siku nyingi. Leo hii unaona makanisa sasa sio nyumba ya kuomba. Makanisa sasa imekuwa sio nyumba ya kuombea, bali imekuwa ni nyumba ya mikwaya, mipambio na mistepu ya kuzimu. Leo hii makanisa yamekuwa ni mlango wa kufanya wazinzi wajae humo. Lakini nakuhakikishia tena mtu wa Mungu kwamba sababu yoyote itakayokufanya usiwe na maombi, usiombe kwa namna yoyote, usiombe angalau hata saa moja. Sina imani na wewe, sina uhakika na wewe, sina urafiki na wewe. Hata kama ni utakuwa ni wakaribu, basi ni ukaribu tu kwa sababu ya engo, ya namna fulani au ya biashara fulani, lakini sina uhakika sana kabisa na wewe. Maana najua muda wote na wakati wote unatumiwa na shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Hiyo ndio sababu iliyofanya wacha Mungu waliomcha Mungu washinde majaribu ya kila namna. Hiyo ndio sababu iliyofanya watu wengi waishi kwa namna ya raha sana siku nyingi. Na kuambia tena kwamba sababu yoyote itakayokufanya usiombe, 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 hiyo ndio sababu inakufanya uchoke hivyo. Hiyo ndio sababu inakufanya uishi holela. Hiyo ndio sababu inakufanya utafute namna zote, namna yote ya kujichubua, kuishi namna holela hovyo hovyo. Na kuhakikishia hiyo sababu itakayokufanya usiombe hata saa moja kwa siku, basi nakuhakikishia, haijalishi wewe ni nani, basi nakuhakikishia na uhakikishia, ni uhakika sana, ni uhakika sana. Nimethibitisha unatumiwa na shetani, na tena ni mpagani, huo unajua ama kwa kutokujua. Hiyo ndio sababu yoyote itakayokufanya usiombe. Hiyo ndio sababu inakufanya uishi holela. Hiyo ndio sababu inakufanya uishi kwa namna ya nyingi, nyingi za hovyo sana. Hiyo ndio sababu sisemei kuombea, sisomei kuombewa, naongelea kuomba wewe, kuhitaji kutaka msaada wa Mungu. Sina maana kwamba maombi ninayoyamaanisha kwamba, sina maana maombi ninayosema ni yale kwenda kuombea wachumba, magari, utajiri. Namaanisha maombi ya kutaka msaada wa Mungu siku zote, angalau hata saa moja. Hiyo ndio namna iliyofanya wakina Paulo wakawa vile. Hiyo ndio namna iliyofanya wakina Elia wakawa vile. Hiyo ndio namna iliyomfanya Yesu akashinda namna nyingi za majaribu. Wakati mwingi alikwenda kuomba mlima Mizeituni, lakini nakuhakikishia bila kuomba angalau hata saa moja, kipimo cha chini angalau hata saa moja. Hauwezi kushinda namna nyingi za tamaa, hauwezi kushinda namna nyingi za magonjwa, utapigwa. Haijalishi ni mchungaji, ni askofu, ni mtumishi, bila kuomba angalau hata saa moja, bila kuomba angalau hata saa moja, bila kuomba angalau hata saa moja, na kuhakikishia unatumiwa na shetani kwa kujua ama kwa kuto kujua. Hiyo ndio maombi. Maombi ndio nguzo pekee iliyo na uwezo. Shindwa vyote, shindwa vyote, shindwa vyote, shinda vyote, weza maombi. Shindwa vyote, lakini weza kuomba angalau hata saa moja kwa siku. Hiyo ndio namna itakokufanya uishi salama sana siku nyingi hapa duniani. Hiyo ndio namna itakokufanya sana uishi sana salama sana hapa duniani. Hiyo ndio namna iliyonifanya leo hii nikawa mzima sana. Hiyo ndio namna iliyonifanya leo hii nikawa na afya nyingi sana. Hiyo ndio namna iliyonifanya leo hii nipo na namna hii ambayo unaniona nayo. Na kuhakikishia mtu wa Mungu ni ukweli usiopingika, bila kushindwa, bila kuomba kila siku angalau hata saa moja. Na kuhakikishia ni ukweli usiopingika, unatumiwa na shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Na ujue hivyo kwamba bila kuomba angalau hata saa moja kila siku kanisani, kila siku kanisani, bila kujalisha we ni nani, ni mchungaji, ni askofu, ni muumini, ni nani, ni mwimbaji, ni mhubiri wa kimataifa, bila kujalisha we ni nani, bila kuomba angalau hata saa moja kila siku, kutaka msaada wa Mungu, na kuhakikishia ni upagani tu, ni upagani tu, ni upagani tu, ni upagani tu. Maombi leo hii ndio uliofanya leo hii ukaniona kwa namna hii. Ni maombi ndio leo hii yamenifanya nikaishi kwa namna ya uzuri na ubora sana. Maombi ndio sababu, ndio nguzo pekee. Shindwa vyote, shindwa vyote, shindwa vyote, shindwa vyote, lakini weza kuomba kila siku. Shindwa vyote, lakini weza kuomba angalau hata saa moja kila siku. Shindwa vyote, shindwa vyote, shindwa kuhubiri, lakini omba kila siku. Shindwa vyote, shindwa vyote, lakini weza kuomba kila siku angalau hata saa moja. Hiyo ndio namna itakayokufanya uishi kwa namna ya ubora sana, uishi kwa namna ya kushinda magonjwa kila namna. Hiyo ndio namna iliyonifanya leo hii nikawa kwa namna hii kushinda namna nyingi za adui, za movu, na kuhakikishia bila kungoja, bila kuomba kila siku angalau hata saa moja, saa moja. Na kuhakikishia ni upagani tu. Hauwe muda wowote unatumiwa na shetani kwa kujua ama kwa kuto kujua. Na kuhakikishia neema ya Mungu ikusaidie sana, ikuwezeshe sana kuweza kuomba kila siku angalau hata saa moja tu. Hiyo ndio namna inakuweza ikakufanya ukaishi kwa namna ya kushinda, ya kuwa mzima sana. Hiyo ndio namna itakayokufanya uishi kwenye namna ya uzima mwingi sana. Hiyo ndio namna iliyonifanya leo hii nikasahau hospitali, leo hii nikasahau dawa, leo hii nikasahau kama watu wanaumwaga. Hiyo ndio namna itakayokufanya uishi kwa namna ya ubora sana. Hebu geuka, anza kuomba. Hiyo bila na kuhakikisha bila kuomba kila siku angalau hata saa moja. Hiyo ndio namna inakufanya uishi kwa namna ya kuchoka sana, uishi kwa namna upagani tu. Mimi nakuhakikishia, omba, anza sasa, anza sasa kuomba, anza sasa kuomba. Inawezekana, kama kwangu imewezekana, ujue kwako inawezekana, ujue kwako inawezekana sana. Hebu anza sasa, anza sasa, tokea mtu, anza sasa, anza sasa. Na hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana na enyosheni mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Na heri mtu afae katika Bwana tangu sasa, asema Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Amen.